Tulia kwanza basi, hebu tuliza jazba kwanza. Shusha munkali yako uliyokuwa nayo, usiwe na mawazo mengine. Mama yako hataweza kufa. Inachotakiwa utulie, unieleze kwa umakini. Shusha hasira, nieleze kwa umakini ili nikusikilize maneno yako unayoyaongea.
Yaani babu, mimi hapa mama alikuwa ameniagiza niende mtoni nikalete maji. Sasa kipindi narudi nyumbani nimemkuta yupo ameanguka chini anagaragara, alafu mimi sielewi shida ni nini. Ndio maana nikaamua nije nikufuate babu, na kuomba tena ukamsaidie mama yangu.
Hapo nimekuelewa, na ndio maana nikakwambia utulie kwanza, unieleze kwa umakini. Nimekuelewa vizuri sana na ninahakikisha mama yako nitamsaidia. Kikubwa tu nataka ufute machozi yako na watu wasijue kama ulikuwa unalia. Watu wasielewe hili tukio, au kuna mtu uliyemuelezea hili tatizo?
Sijamwambia yeyote zaidi yako.
Haya, ngoja nichukue nani sasa, nichukue viatu hapa ili twende. Binti, mbona kama umeduaa?
Hapana babu, nipo sawa.
Hapana, hapa kuna kitu. Hivi tangia tunatoka kule nyumbani mpaka tunafika hapa, hamna kitu chochote cha thamani ambacho umeokota? Aiza saa, simu ama cheni, aiza hata pesa.
Nimeokota babu.
Usipende kuokota pesa. Mara nyingi hizi pesa zinakuwaga ni mitego, hasa mitego ya kichawi. Na hii pesa uzuri wake umesema ukweli. Laiti usingesema ukweli, hii pesa ingewagharimu. Angekufa mamako, aiza wewe ungepotea. Lakini kwa kuwa uko na mimi, hili ni jambo la kitoto.
Sawa babu, mimi sitarudia tena na kuahidi hilo.
Sawa, kuwa makini sana.
Sawa babu.
Tunaweza kwenda, lakini nilikuwa naomba kwamba wewe ndio unitangulize. Yaani wewe uniongoze njia, sababu nikikuacha nyuma yanaweza yakatokea haya yaliyotokea. Tunaweza kwenda.
Wewe na unakung'uta hivi tu. Jana umekula. Ole wako ukamate kuku zangu. Umekuwa mvivu kuwinda, unanifuata mgongoni tu.
Mama yangu, wewe unatafuta nini jamani? Unatafuta pa kufia kunguru wewe jamani. Wenzio kama unajua ya nyuma, wenzako tunajua ya mbele. Kama unajua ya mbele, sisi tunajua ya nyuma. Jamani, unachotafuta nini kwa kasisi Gumlasenga? Mama yangu wewe, wewe unataka kunichelewesha kazi zangu tu, yaani unanitafuta kasisi. Mama yangu, utakufa vibaya wewe. Huyu kenge huyu hapa, kwa niondoke tu sasa, kisha haribu shughuli zangu hapa. Huyu mimi nitakuja kuonana naye, hawezi kucheza na akili zangu. Watu tumezaliwa zamani.
Kimbia! Kimbia! Kimbia!